Na bado tupo pande hizi hizi za kuweza kupata mawili matatu kwa mashabiki wa muziki mzuri kabisa wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba Bongo Flava kwa sasa inazidi kutikisa na inazidi kufanya vyema kabisa kwa wale wasanii wetu ambao wanatuwakilisha vyema kabisa. Tumekutana mwamba hapa bwana. Baada ya kuzungumza naye, yeye akasema bwana kikohozi kwake kinamchanganya kinoma noma. Sasa tukamuuliza kikohozi ni nini? Akasema bwana, ina maana ufahamu. Mimi mwenyewe kuchekecha huku na kule nikampata Harmonize bana. Jamaa nakwambia namkubali kinoma noma Harmonize. Oya. Kama kawa?
Kama kawa.
Freshi.
Fresh.
Wa Mtwara?
Ah, mimi sio wa Mtwara.
Sio kabisa. Wa Kigoma wapi?
Mimi kwetu Tanga.
Tanga. Okay. Noma sana. Kwa pande fulani hivi tumeweza kuzungumza kiuchache kabla hatujawasha kamera zetu hapa. Kwa sababu bwana unamkubali sana Harmonize. Mimi ningependa kufahamu sababu za kuweza kumkubali na kumwelewa Harmonize kwa namna moja ama nyingine ni zipi labda?
Harmonize ni msanii mzuri. Anaimba nyimbo zinaeleweka. Kwa hiyo namkubali yani.
Sawa sawa. Unamuelewa kinoma noma.
sana Eh.
Lakini tukiangalia sosi Harmonize ni pale WCB, kipindi kile alikuwa ni msanii wa record label ya Diamond Platnumz. Inasemekana kuna baadhi ya watu tumeweza kupiga nao story kwamba Harmonize kipindi kile alikuwa anabanwa sana ama kuweza kunyimwa nafasi fulani fulani. Ulishakuwa unamfuatilia Harmonize kipindi cha nyuma ama ni hivi karibuni mara baada ya kuwa na record label yake?
Alikuwa namfuatilia kipindi hata yuko WCB.
Ngoma gani ambayo unaikubali?
Ngoma yake ile Nitatarudi ile.
Hebu tuimbie kidogo ndugu yangu. Tupe burudani kidogo.
Ah, kuimba hapana.
Atarudi.
Eh.
Ikugusa sana.
Ya, inamgusa sana.
Sawa. Harmonize wa kipindi kile na Harmonize wa leo, tofauti ni upi?
Tofauti upo mkubwa sana.
Kama upi?
Tofauti upo mkubwa.
Tuambie tofauti ambao unaona wewe.
Si umeona sasa hivi anafanya vizuri zaidi. Anaimba nyimbo zinaeleweka, tunazisikia, zinagonga nyoyo. Zinatufundisha. Kwa hiyo ndio hivyo tu yani.
Sawa, kuna kipindi Harmonize bana, nadhani unafahamu hili jambo, alishakuwachukuaga wasanii ambao walitoka kule kwa Alikiba na kuweza kuwafanya kuwa ni wasanii wake, yani Chidi na Killy kuwa under record label ya Konde Gang Worldwide. Mara baada ya kuweza kutangaza record label yake rasmi kupitia msanii Ibra. Lakini dakika za mwisho tukaja kuona kwamba wale wasanii wamekimbia. Design kama Harmonize alishindwa hivi kuweza kuwahimili wasanii. Hii unalionaje? Ni kweli Harmonize alishindwa ama kuna namna moja Harmonize ya kuifikia kuweza kumiliki wasanii?
Sijaifuatilia vizuri ila nahisi kama naona walishindwa wenyewe.
Walishindwa wapi wasanii?
Ibra bana yupo.
Wasanii wake, wasanii ndio walishindwa.
Walishindwa wenyewe.
Walishindwa kitu gani labda unavyoona?
Hatujui, yani
Walikuwa wasanii wabovu au?
Alikuwa wasanii wazuri. Ila sijajua yani kiundani sijawafuatilia sana.
Kiundani hujafuatilia sana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wasanii wenyewe ndio walishindwa. Kwa sababu umesema kwamba Ibra mbona mpaka leo yupo? Means kwamba wasanii wenyewe ndio walishindwa, si kwamba Harmonize alishindwa.
Ina maana ingekuwa Harmonize, ina maana amekosana nao labda, ina maana ingekuwa hata udogo angeondoka yule.
Ibra.
Mbona bado yupo leo?
Anjella naye kaondoka unajua. Anjella naye kachimba bwana, kakimbia.
Hiyo sasa tujui sasa zaidi. Hiyo tuifahamu zaidi.
Ufahamu kama Anjella ameondoka pale Konde Gang?
Anajua aondoka, ile sijui ameondoka kwa sababu ya nini.
Sawa. Bado tunatamani kuweza kufahamu kwamba umesema kwamba mziki wa Harmonize kwa sasa umechangamka tofauti na mziki wa zamani. Watu wanasema Bongo Flava inapotezwa na wasanii wenyewe kwa kuimba mapiano. Naye Harmonize ameonekana ni miongoni mwa wasanii ambao wanaimba sana mapiano. Hiyo unaichukuliaje?
Harmonize mapiano anaweza yule.
Mziki wetu ule asili unapotea ujue.
Hawezi kupotea. Sababu anachanganya, anaimba huko, anaimba huko yeye.
Album umeifuatilia vizuri?
Sijaifuatilia vizuri sana.
Wewe sio shabiki wa Harmonize. Wewe sio shabiki wa Harmonize.
Hamna shabiki wake.
Shida nini sasa? Shida nini hujaifuatilia album ya Harmonize?
Kwa kazi zetu hizi kufuatilia sana muziki yani, ila ni msanii ambaye ndo nampenda yani. Ila kwa sio kumfuatilia sana.
Hivi ukikutana na Harmonize kwa mara ya kwanza hivi ama kwa mara ya pili pengine ushakutana naye. Nini ambacho hujawahi kukutana naye? Unatamani kukutana naye?
Tamani kukutana naye ndio.
Ukikutana naye utamwambia jambo gani nani kwa haraka haraka nakwambia bwana yeye na dakika moja kuongea nawe hapa. Wewe utamwambia kitu gani?
Hamna, sitamwambia kitu.
Kwa ndo tuongee hivyo bwana.
Yeye mwenyewe ndo atajua yeye atafanyaje.
Yeye kakupa fursa ongee, yani unamwambia kwamba wewe mwenyewe utajua.
Nitamwambia changamoto zangu za maisha zilivyo.
Nafasi kama zipi?
Kama zile yani zinajulikana changamoto.
Kama zipi kwa upande wako ambao unahisi kabisa nikikutana Harmonize changamoto hizi atanisikiliza?
Si changamoto za kazi yetu hii, ina maana yeye mwenyewe anazijua.
Ushakumbana changamoto gani katika kupitia kazi yako hii hapa?
Nishakutana na changamoto kibao.
Kama
Nishaibiwaga pikipiki.
ushaibiwa pikipiki katika mazingira yapi labda? Na bado tupo pande hizi hizi za kuweza kupata mawili matatu kwa mashabiki wa muziki mzuri kabisa wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba Bongo Flava kwa sasa inazidi kutikisa na inazidi kufanya vyema kabisa kwa wale wasanii wetu ambao wanatuwakilisha vyema kabisa. Tumekutana mwamba hapa bwana. Baada ya kuzungumza naye, yeye akasema bwana kikohozi kwake kinamchanganya kinoma noma. Sasa tukamuuliza kikohozi ni nini? Akasema bwana ina maana ufahamu. Mimi mwenyewe kuchekecha huku na kule nikampata Harmonize bwana. Jamaa nakwambia namkubali kinoma noma Harmonize. Oya. Kama kawa.
Kama kawa.
Freshi.
Fresh.
Wa Mtwara.
Mimi sio Mtwara.
Sio kabisa. Wa Kigoma wapi?
Mimi kwetu Tanga.
Tanga. Okay. Noma sana. Kwa pande fulani hivi tumeweza kuzungumza kiuchache kabla hatujawasha kamera zetu hapa. Kwa sababu bwana unamkubali sana Harmonize. Mimi ningependa kufahamu sababu za kuweza kumkubali na kumwelewa Harmonize kwa namna moja ama nyingine ni zipi labda?
Harmonize ni msanii mzuri. Anaimba nyimbo zinaeleweka. Kwa hiyo namkubali yani.
Sawa sawa. Unamuelewa kinoma noma.
Sana.
Lakini tukiangalia sosi Harmonize ni pale WCB, kipindi kile alikuwa ni msanii wa record label ya Diamond Platnumz. Inasemekana kuna baadhi ya watu tumeweza kupiga nao story kwamba Harmonize kipindi kile alikuwa anabanwa sana ama kuweza kunyimwa nafasi fulani fulani. Ulishakuwa unamfuatilia Harmonize kipindi cha nyuma ama ni hivi karibuni mara baada ya kuwa na record label yake?
Alikuwa namfuatilia kipindi hata yuko WCB.
Ngoma gani ambayo unaikubali?
Ngoma yake ile Nitatarudi ile.
Hebu tuimbie kidogo ndugu yangu. Tupe burudani kidogo.
Kuimba hapana.
Atarudi. Ilikugusa sana.
Inamgusa sana.
Sawa. Harmonize wa kipindi kile na Harmonize wa leo, tofauti ni upi?
Tofauti upo mkubwa sana.
Kama upi?
Tofauti upo mkubwa.
Tuambie tofauti ambao unaona wewe.
Si umeona sasa hivi anafanya vizuri zaidi. Anaimba nyimbo zinaeleweka, tunazisikia, zinagonga nyoyo. Zinatufundisha. Kwa hiyo ndio hivyo tu yani.
Sawa, kuna kipindi Harmonize bana, nadhani unafahamu hili jambo, alishakuwachukua wasanii ambao walitoka kule kwa Alikiba na kuweza kuwafanya kuwa ni wasanii wake, yani Chidi na Killy kuwa under record label ya Konde Gang Worldwide. Mara baada ya kuweza kutangaza